Na pointi yake moja inakwenda robo fainali. Anaibisha na ana pesa aje pele hapa. Yanga hii ina mtu ambaye anatufanyishia mazoezi wachezaji wetu. Mazoezi wanafanya, yule mtu mwenyewe ana uwezo hata wa kupanda miti, nguzo za umeme anaweza kapanda yule kocha wa viungo, yule kocha wa fitness.
Ah, bwana bwana bwana, Kizinga.
Ndio nakwambia uwezo, nakwambiaje, nenda kafuatilie mazoezi yake.
Nguzo umeme na mpira wapi na wapi bwana?
Anafanya mazoezi hata ya kupanda miti. Kwa hiyo usishangae ukimwona mtaani amepanda nguzo ya umeme kwa kufanya mazoezi, yuko vizuri. Yanga hii ndio tulikuwa tunaitaka. Hii ndio Yanga ambayo unaona inagusa moja inaachia na kwenda, inafanya vizuri, tunapata matokeo. Sidhani kama kuna mtu anaweza akawa ana doubt kutokana na uwezo wake. Umeelewa? Na mimi nakwambia ukweli, wanahama uwanja.
Kina nani wanahama uwanja?
Simba wanahama uwanja.
Simba.
Nawaambiaje? Huu uwanja mtahama kwa namna yoyote.
Kwa nini wanahama?
Magoli. Wewe uone kilichowafanya watoke kule Chamanzi ilikuwa ni ile minara uliokuwa unaona tunapandisha. Mnara unasoma unapanda 5G, 4G, 3G inapanda. Sasa kule wameona kwamba watu tukiwapandisha minara wamekuja huku, huku tunakuja kupandisha, mmeona 4G, tulianza na 3G, 3G, 4G, 5G. Tutakwenda mpaka 10G huko. Hatari. Mimi nakwambia. Yes.
Pengine leo kumekuwa na ongezeko la wachezaji wengi wa kigeni sana. Hii ni mechi ya pili mfululizo, wachezaji zaidi ya 8 wanaingia. Pengine viwango vyao wameweza kuvionyesha ni bora zaidi kuliko wachezaji wazawa katika timu.
Kwanza niwaambie kitu kimoja. German Machine ni kocha mmoja hatari sana. Kocha ambaye kitu ambacho unaweza ukajifunza ni kitu kimoja. Mwangalie kocha wetu. Ana rasilimali nyingi sana, wachezaji wetu ni wazuri. Umeelewa? Wanamchanganya aanze yupi amalize yupi. Ndio maana unaweza kuona ni kiasi gani wachezaji wote kila anayempa nafasi anafanya vizuri. Kwangu mimi naona ni kocha ambaye ana upendo kwa kila mchezaji. Unaona kila mtu anacheza. Tumezoea kumuona Dickson Kibabage akicheza mbavu ya kushoto, lakini leo hii kapumzishwa kabisa, amecheza Boka. Na unaweza ukaangalia utofauti wa Boka na Kibabage. Boka anapokuwa amepata nafasi ya kumwaga maji atakuofa vitu vingi. Hawezi kumwaga maji mara mbili mara tatu ikosekane goli. Unaweza ukaona goli la kwanza amefanya assist yeye. Unaona, la tofauti na Kibabage ambapo anaweza nafasi 4 5 lakini akakuofa nafasi moja. Kwangu mimi rotation ya mwalimu iko vizuri sana. Yes.
Pacome Zouzoua tumzungumzie leo, ameweza kushinda goli lake la kwanza katika ligi. Kiwango chake ndio kimefufuka sasa kuelekea hatua ya pili ya mzunguko wa ligi.
Kwanza Pacome Zouzoua profesa ni mali sio ameshika. Tumwambie yule mwenye kamdomo, kamwambieni Ahmed Ally mwenye kamdomo ambaye kazi yake yeye ni kuangalia mali tunazoleta sisi. Mwambie Pacome Zouzoua ni mali sio ameshika. Pacome Zouzoua hauzwi. Pacome Zouzoua sio yule mliokuwa mnamuona kitambaa cheusi. Pacome Zouzoua ni mpya. Pacome Zouzoua ameanza kazi. Azizi ameanza kazi. Mali zote zimeanza kazi. Sasa ulinzi uliopo kwa wachezaji wetu ni mkubwa mno. Hutakaa umuone Aziz Ki kitambaa cheusi. Hutakaa umuone Pacome kitambaa cheupe hata siku moja. Sasa hivi wako chini ya ulinzi mkali. Wanalindwa.
Wanalindwa na nani?
Wanalindwa na mabaunsa wetu. Mabaunsa wapo sasa hivi wameandaliwa kwa ajili ya kuwalinda wachezaji wetu. Ndio maana unaona kila sehemu wanapokanyaga mabaunsa 8 wapo. Kila sehemu wanapokanyaga mabaunsa 8 wapo. Yes.
Rotation ya mwalimu Said Ramovic kutoa baadhi ya viungo na kuingiza wengine. Pengine kama mtu kama Aucho ameweza kutoka akaingia kina Fred Musa, wameingia kina hawa wachezaji wengine ambao kidogo walikuwa hawapati nafasi hapo awali. Mtu kama Showboy, pengine unaonaje rotation mwalimu kuhakikisha anatoka huyu anaingia yule na kiwango kinaenda kuwa kule bora hakibadiliki?
Na ndio maana nasema kwamba siku zote unapofanya mabadiliko ya mwalimu ni sehemu ya wachezaji wale waliokuwa wapate nafasi kujituma ili wakamuonyeshe kitu mwalimu. Kiukweli baada ya kuja kocha huyu German Machine imekuja kuwa sehemu ya kuwafundisha na hao wengine. Unaweza kumuona Shuaboy namna anavyojituma. Unaweza kumuona Faridi Musa namna anavyojituma. Ni wachezaji ambao walikuwa wameshakata tamaa kutokana na kocha tuliokuwa naye, alikuwa hatoi nafasi. Lakini kwa uwezo aliokuwa nao German Machine amekuwa anatoa nafasi kwa kila mchezaji. Kwangu mimi ni kocha bora sana, kocha ambaye ana upendo kwa kila mchezaji, kocha ambaye sera yake ni kwamba wewe pambana, fanya mazoezi ya